Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika ufunguzi wa kikao cha maafisa waandamizi wa jeshi la polisi ambacho kimefanyika maeneo ya Oysterbay, Dar es Salaam siku ya leo tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2023, amewataka jeshi la polisi kutekeleza slogan yao ambayo inasema haki, uweledi na uadilifu ndiyo nguvu yetu, na slogan hii isiishie kwenye kusemwa tu bali iende kwenye matendo. Aidha, Rais Samia amemuomba IGP asimamie utekelezaji wa slogan hii ili jeshi la Tanzania liwe na sifa za kimataifa. Lakini pia amesisitiza kuzingatia haki na vigezo katika kuwatambua, kuwazawadia na kuwapandisha vyeo polisi wanaofanya vizuri, pia kuwaadhibu wale wanaofanya vibaya.
Siku zote nasema wimbo wa polisi mzuri sana, na leo asubuhi kabla sikuja hapa niliufungua kwenye YouTube nikausikiliza, kisha nikaangalia jeshi langu sasa, ingekuwa yanoimbwa yote haya ndio yanayotendeka, tungekuwa na jeshi la malaika. Lakini jengine nilokutana nalo hapa ni slogan niliyoikuta leo: haki, weledi na wajibu na uadilifu ndiyo nguzo yetu. Msingi wa nguzo yetu haki, weledi na nini, nzuri sana. Lakini je, utekelezaji wake? Tunatekeleza, tunasema tu hizi slogan, lakini slogan ni nzuri sana. IGP, naomba simamia basi utekelezaji wa hayo maslogan na wimbo wetu, ili jeshi letu liwe na sifa ile ya kimataifa. Pamoja na hayo niliyoyasema, lakini niwapongeze kwa utaratibu mliojiwekea wa kuwatambua, kuwazawadia na kuwapandisha vyeo askari polisi wanaofanya vizuri. Nilisikia karibuni hivi walikwenda bungeni wakapongezwa na jeshi likawafanyia mambo ya kuwatia ari waendelee kufanya vizuri zaidi. Taratibu huu ni mzuri kwa sababu anayefanya vizuri msifu, mpe zawadi. Huna zawadi ya kumpa, msifu ili umtie ari aweze kufanya vizuri zaidi. Lakini anayefanya vibaya naye aadhibiwe au aambiwe kwamba unafanya vibaya. Sasa utaratibu huu wa kuwasifia na kuwapongeza wanaofanya vizuri ni mzuri sana, na uendelee kufanyika kwa haki na kwa kuzingatia vigezo. Natambua mafanikio yanayopatikana kupitia mkakati wa kulipeleka jeshi la polisi kwa wananchi kupitia utaratibu wa polisi kata. Hivyo nimwelekeze waziri wa mambo ya ndani akae na waziri wa TAMISEMI ili mje na mkakati ule wa kuzishirikisha halmashauri, kujua wajibu wao kwa kifungu kile ulichokisoma cha sheria, kujua wajibu wao kwenye hili. Nadhani wananchi wakishirikishwa mambo yatakwenda haraka zaidi kuliko kutaka wizara peke yake ndio ijenge vituo mpaka kwenye kata mpaka kwenye wapi. Wananchi wakishirikishwa na wakiona haja wanaweza wakafanya wenyewe. Mfano mzuri, sitaki kujisifu, lakini kule kwetu Kizimkazi tulilia muda mrefu na kituo cha polisi, miaka hakikujengwa. Tukahamasishana, tukatafuta wasaidizi, kikajengwa. Sasa hivi tuna kituo na juzi tumekabidhi gari la kusaidia kituo kile. Kwa hiyo wananchi wakishirikishwa inawezekana na wengi wanaweza wakafanya, kwa sababu huko chini wakati wa mavuno vijipesa vipo. Tukishirikishana kituo cha milioni 14, milioni 15 kabisa kwa michango ya wananchi kwenye kata yao kinaweza kujengwa, na tukapeleka vifaa vya kutendea kazi pamoja na watumishi wa kituo. Kwa niombe sana, kaeni na waziri wa TAMISEMI muone jinsi ya kushirikishana na kuweza kulipeleka kwa haraka hili.
Nikumbushe kuendelea kufuatilia vipindi vyetu Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Yuboxtv, na hapa YouTube usisahau kusubscribe. Mimi ni Akila Yoram.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.